Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mimi ni naitwa kwa majina Nduwayo Jairos, mimi ni mchungaji wa hapa Msumbiji. Mimi ni Murundi. Kwa kweli tumeshukuru sana. Kwanza tunatoa shukurani sana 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 za dhati mbele za Mungu, na tunawashukuru sana Mungu, tunamshukuru sana na tunashukuru mtumishi wa Bwana kwa kazi nzuri iliyofanyika Burundi nchini kwetu. Kwa kweli mimi nimependa na familia yangu tumeshukuru sana kuona Mungu ametukumbuka kuagiza mtumishi wa Mungu katika nchi yetu ya Burundi. Nina imani tumebarikiwa. Sisi tumechagua kuwavuka Yordani, ndio kanisa letu na baba ndio baba yetu. Kwa kweli mbarikiwe sana, mmetujenga kiimani, tumeona kama mnatukumbuka hata kama tuko huku Mozambiki. Mimi ni mkimbizi, ni mchungaji mkimbizi, niko hapa. Kila kukicha tunagombana na mauti, tunashindana na mauti, lakini Mungu anatupigania kupitia kwenye maombi yenu. Tunafuatilia sana kila kukicha vipindi vya Injili vinatujenga, tunafuatilia na ndio vyo vinavyotuokoa wakati tunashindana na mauti usiku. Yani tunaposhindana na hizo pepo, tunaweka CD, tunaingia kwenye YouTube, tunaweka simu inalala kwenye vichwa vyetu inaongea. Hapo ndo tunapata usingizi ndani. Tusipofanya hivyo, tunapata changamoto nyingi za mashetani usiku, hata tuombeje inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo cha pili, tunafanya biashara ya samaki, biashara ya kuuzisha chakula, samaki, hizi chicken za mafriji. Tunaweza tukaona kwenye biashara mzunguko ambao tumefanya, tutakuja kupata faida ya 200,000 ya pesa za huku kwetu, lakini hata ya kuzidi 200,000, 280,000 ambayo inaweza ikatajwa kwenye karibu milioni, maana laki huku ni kama milioni 3 na kitu, kama milioni 6 kwa mwezi tunaweza tukaiona, lakini tutaiona kwenye, tutaishia kuandika kwenye makaratasi, tutakuja kuipata. Lakini ikifika mwezi, kuliko tusonge mbele kibiashara, tunaporomoka, unakuta hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Tunahitaji maombi, mtusaidie maombi. Najua kama mnatupenda, tunaomba mtusaidie kimaombi. Cha tatu, tuna kanisa hapa Mozambiki, na kanisa nashukuru Mungu limepita changamoto nyingi, lakini baada ya kufuatilia Vuka Yordani, Mungu ameliinua tena. Lilikuwa limebomoka kipindi kile cha mwaka nilipokuja huko mwaka uliopita 2021 nilipokuwa huko Arusha. Baada ya kufika huku tu hivi kanisa limeongezeka. Mungu amelitia nguvu, ameliongeza, liko linakwenda mbele. Tulikuwa hatuna uwanja wa kanisa, lakini hivi Mungu ametutia nguvu, ametujalia, ametumilikisha uwanja wa kanisa wa 350,000. Ijapokuwa hatujalipa yote pesa kamili, lakini nina imani tutalipa, maana tumeshalipa 200,000, tumeshalipa taslimu, imebaki 150,000 deni hatujalipa, na hiyo tumeshaanza michango ya kulipa ile pesa. Sisi ni watoto wa Vuka Yordani na tunamheshimu Mungu sana. Kweli tunaona kama ni Mungu aliyevusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, na tuna imani kwa maombi yenu tutavuka na tutakuwa tunatoa shukrani zetu. Ni hapo ndo kanisani kwetu. Mubarikiwe sana.